Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Bwana Diki kama Diki, bosi ya mboka.
Niambie.
Tubadilishe jina sasa hivi.
Lipi sasa?
Kutoka kwenye lile.
Kwenda wapi?
Kwa sababu ulichokifanya kitu kikubwa sana.
Moja kati ya ndoto zangu. Namshukuru Mungu nimetimiza. Ni mimi na familia yangu tuna enjoy fresh. Yeah.
Lakini familia tujaiona bado.
Inakuja.
Inakuja. Tunazungumzia nini hilo swala ulilofanya?
Hii hapa ni swimming pool. Ni ya nyumbani, kitu ambacho ni mara ya kwanza kabisa kuingia hapa home. Nafikiri ni mara ya kwanza. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi ndo mwanzilishi. So kama kutakuja wengine wataiga sio mbaya. Mimi ni kaka, siwezi kumind.
Una imani ya kitu kama hicho?
Yeah.
Kuna watu ambao watakuja kuiga.
Na imani sana kwa sababu mimi sio mara ya kwanza kufanya, nilinunua pikipiki zikaja nyingi. Zikaja nyingi, zikaja yani kama dagaa. Nimeamua kuzitoa kutoa na kuachana na pikipiki. Nimeleta swimming pool ya nyumbani sasa. Yeah.
Ipo, nadhani pengine watu wangetamani wajue kimegharimu shilingi ngapi.
Hii hapa imechukua 300,000. Nimeagiza kutoka Dar es Salaam.
Tuzungumzie, naona kuna zulia hapo. Hiyo ni mita ngapi tena?
Mita 3.
Imeendaje na hiyo?
150,000.
Labda kuna wengine pengine unaweza ukawaelekeza nini na haya maisha ambayo umeyafanya leo.
Kuna pia maandalizi kama mnavyoona nini yamefanyika, kitu kimenigharimu pesa ndefu sana. So namshukuru Mungu. Sina mengi ya kuongea sana isipokuwa kumshukuru Mungu tu kwa neema. Ni baraka, blessing. Idea ni kwamba mimi na team.
Idea itoka wapi?
Na hii ni moja kati ya idea ambayo nilikuwa nafikiria kwa muda mrefu sana. Pamoja na timu yangu nikaishirikisha, lakini pia niwashirikisha mabosi. Wakaikubali wakasema bonge moja la idea. Kwa hiyo nilivyolifanya hivi nikaona sio mbaya. Niwe na swimming pool nyumbani, ni watoto wanafurahia. Mimi mwenyewe niwe nachekelea na watoto wangu na familia yangu, kitu kama hicho. Wazee wa kuruka na brand waruke na hii pia.
Au sio? Ya tunaelewa before Dick alikuwa nje. Haya ndo alikuwa maisha yake ya kila siku au ni kwa leo tu ndio imeanza leo?
Mia ndo alikuwa maisha yangu. Maana nikiangalia background yangu ya nyuma kipindi nipo Kigoma mjini, nilikuwa na life kama hizi. Oh, of course nilikuwa sijana na swimming pool nyumbani, ila nilikuwa na vitu vingine ambavyo nilikuwa namiliki. Nafikiri watu wengi wanajua, wanaelewa. Sitaki kuviongelea sana. Wanajua. Yeah, kifupi ndo alikuwa maisha yangu sana.
Nzuri sana.
Yeah.
Tunaona Dick ndo mwanzilishi wa hivi vitu kwa hapa kwetu.
Yeah.
Tuliona alimiliki gari ya aina ya Jaguar, akamiliki pia Harrier na bodaboda zingine za usafiri za kuingizia kipato, au sio?
Yeah.
Ya labda unaweza kuambia nini mashabiki pamoja na wasanii wenzako kuhusiana na mambo ambayo unazidi kuyaleta kwa hapa kwetu?
Kwanza kwa mashabiki zangu ni kuwashukuru sana kwa support yao. Sababu support yao ndio imenifanya mpaka leo hii naitwa Dick na mpaka nafanikisha jambo kama hili. Ni support yao, hususan walivyonisupport kwenye EP yangu. EP yangu imelipa sana. Namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia wasanii wenzangu ni kwamba tuendelee kufanya vitu vikubwa kwa sababu hiyo ndo maana halisi ya kuwa mwanamuziki au mwanabiashara. Mfanyabiashara hawezi kuwa mfanyabiashara afu ulete matunda. Haya ndo matunda ya mfanyabiashara au mwanamuziki. Lazima tuonyeshe vitu, lazima tununue vitu, tumiliki vitu. Sawa? Huwezi kuwa mwanamuziki afu una nyumba nzuri, una gari nzuri, una usafiri wako binafsi, una mandhari mazuri nyumbani, kitu kama hicho. Sawa? Kwa hiyo ndo maana mimi huwaga napenda sana kuanzilisha. Wangekuwa naruhusu gari hapa ningeshaletaga gari kitambo sana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Tofauti na ili tukio ambalo umefanya siku ya leo, tutarajie kumuona Dick akifanya tukio lingine likubwa tofauti na hili.
Sasa mimi si mzee wa matukio mzee. Nana sojua hilo. Nimekimbizana na pikipiki hapa nini. Tukio likawa kubwa kishenzi, lakini nishafanya kama matukio mengi sana huko nyuma.
Yeah,
Hili hapa pia ni tukio moja kati ya tukio kubwa. Nitarajia matukio mengine makubwa. Mimi na idea nyingi sana. Na vitu vingi sana vya kufanya. Hususan nyumbani kwangu hapa. Oh, sorry. Naomba nikote. Vitu nani hususan nyumbani kwangu, lakini pia kwenye muziki. Mimi sitegemei sana kwenye matukio, lakini sibezi sana kwenye matukio. Mimi na hivi vyote nafanya kwa sababu tu ya kuhakikisha kwamba naweka mandhari yangu, maisha yangu yawe fresh. Yeah. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa kwenye maisha ya umaskini sana, lakini ninapofanikiwa hivi nakuwa najitahidi kujifariji. Yeah.
Yeah, baada ya hili hapa labda tutarajie nini kutoka kwa Dick?
Asante. Ni nyimbo tu zinaendelea. Nyimbo tu.
Vipi kuhusiana na matukio pia?
Matukio, mimi si mtu wa matukio mzee. Mbona nimekaza sana kwenye matukio? Mimi sio mtu wa matukio. Mimi na no, asante.
Diki, Bwana, kuna kitu kingine nitamani tukukumbushie. Nyuma tunaona nyumba kama mbili hivi. Hem, tuzungumzie kuhusu hiyo.
Hizo hapo ni nyumba za kupumzikia tu. Yaani mchana vile nikiwa natunga mziki, natakiwa niwe sehemu kama hiyo. Kula, nalia hapo ya kurefresh na tulia hapo na wana. Ni nyumba kama mbili kama mnavyoona. Ni vibanda viwili viko hapo vimetulia. Ni sehemu nzuri sana ambapo kuna upepo mzuri sana.
Tulitamani tuone pengine huko nyuma utatengeneza kitu fulani hivi, tukute hata chochote chakula.
Nishakula.
Chochote, yani chochote kile.
Nilijua mtakuja ndio maana nimekula mapema.
Au sio?
Sikutaka nywele na mpo.
Okay.
Mimi ni mchoo sana.
DECKY-REAL, kuna swali moja toka One Day TV hapa.
Okay.
Uliwapromise kuwa ukadai leo kutakuwa vurugo. Vipi? Hii ndio vurugo ulioiandaa ama kuna vurugo baada ya
Hii kama uioni basi wewe uweze kuona kitu kingine.
Oh, hii ndio vurugo yenyewe.
Yes.
Okay, nyuma yako tunaona mabouncer pamoja na watoto wakali, au sio?
Na utara
Hii inatuambia nini sisi?
Ulinzi lazima. Sasa kuna wachawi wako hapo, kuna wachawi hapo. Kuna watoto watoto ndio wanaweza kavamia.
Au sio?
Lazima walindwe. Lakini pia kuna watoto mbele yangu hapa pembezoni hapa lazima walindwe wasiguseguswe.
Au sio?
Kwanza amewapa mzigo, yani mnawapa mamaiki, mambo ya kipumbavu kweli.
Unahisi nini mwanangu? Wife akifika hapo amtokuwa mgogoro.
Mgogoro gani?
So unajua kuna yeye yani leo ni siku ya kuoga na
Ameolewa, najua mimi nafanya muziki. Ameolewa, najua mimi ni mtu wa wanawake.
si ndio hivyo sasa, kuna watu umechukua nyumbani.
Yaani uzuri wa wife wangu mimi nimuelewa. Mimi naweza kashuti na wanawake hapa na wife yuko hapo anaangalia. Kwa wife ni moja kati ya support wangu mkubwa sana.
Kwa kuna namna unaweza kusema kwamba hii ni moja kati ya location yako aidha ya nyimbo yako yoyote.
Director akiruhusu, director akisema kwamba oh Diki tushute pale pale kwako nini, tengeneza mazingira, tunashuti. Sio mbaya.
Umo nadhani kwamba mna maji kama sijakosea kwenye
Yapo. Yapo.
kuna namna hayo maji yamechotwa au ndio hivyo umeagiza bomba?
Bomba limevutwa hapo likamimina nini likatoka hivyo. Una swali lingine?
Okay.
Sita.
DECKY-REAL, nyuma kidogo ya swimming pool kuna microphone pale ya muziki vipi? Kuna action yote ambayo utaifanya siku ya leo?
Napenda sana kufanya mazoezi.
Kwa hiyo tutegemee mazoezi siku ya leo ambayo
Leo sio siku ya mazoezi. Leo naogelea tu na familia.
unaogelea na familia tu. Sasa mbona ile mic iko pale bro? Tuambie
Ipo pale muda wote, inapofika mida ya jioni lazima niweke pale. Kuna muda nafanya mazoezi.
kuna muda unafanya mazoezi. Kwa nini sio leo brother?
Leo nini? Mazoezi leo?
Kwa nini sio leo?
Niogelea afu nifanye mazoezi? Mike italoa mzee.
Taloa.
Italoa. Si tayari? Kuna swali lingine? Ndugu waandishi habari, kuna swali lingine?
Kuhusiana na issue zima ya swimming pool, umewekea vipi ulinzi wake? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza ikalala nje, lakini ni kitu ambacho tunaona ni kinawekwa upulizo.
Yes.
Umekijengea mazingira gani ya usalama kuhusiana na hichi kitu ambacho umeamua kukifanya siku ya leo?
Hiyo hapo kuna yani nikimaliza napomaliza shughuli zangu za kuogelea nini fresh. Na kuna sehemu kuna tundu liko kule chini kule. Nalifumua maji yanatoka, nafumua upepo mzima, nalikunja, naweka kwenye boksi, naingia ndani. Yeah.
Okay.
Ni portable.
Vizuri sana. Labda msanii yoyote akihitaji kutumia mandhari haya hapa kama location ya kazi yake, tutarajia DECKY-REAL kuchukua uamuzi gani? Maybe kumtoza hela, akurudishie gharama au itakuwaje?
Hapana. Mimi ni supporter, mimi na upendo na wasanii wenzangu. Waje tu wafanye kazi, hamna shida. Sitotoza mtu yoyote kama ni msanii mwenzangu. Ila labda awe msanii ambao labda ni hatuelewani, labda hatuna ukaribu hivyo. Lazima kutakuwa kuna namna fulani tutaingia kwenye makubaliano. Lakini kwa wasanii ambao tunaelewana nini, waje wafanye kazi.
Yeah, kwa nini umetanguliza labda?
Sasa kama ni msanii ambaye hatuelewani anakujaje kwangu?
Tunaelewa msanii ambaye ulikuwa uelewane naye alikuwa ni Perfect Boy peke yake. Labda kuna mwingine.
Ashakuwa Canada na asingekujaga hapa. Asingekujaga hapa kwangu kushoot.
Lakini siku za nyuma tuliweza kuona posti zenu mkiwa pamoja,
Posti gani?
mkiwa mnakula pamoja, lakini pia
Kula pamoja wapi?
kwenye mlikuwa mmekutana wasanii kabisa wengi.
Edit hizo. Hizo ni edit.
Edit.
Wana edit siku hizi.
Mara mwisho pia tulikuona ulikuwa umemwalika ku after party yako baada ya wewe kuachia EP. Ilikuwa ni kuonyesha kwamba hauna kinyongo naye wala hauna ugomvi naye. Inakuwaje leo unatumia kauli kama hizo kuzungumza mbele ya mimi?
So yani issue after party nilikuwa nimealika lebo. Si unaelewa? Lakini pia Uba alikuwepo kwenye EP. Uba ni moja kati ya bimdada ambao wako kwenye Team Striker walikuwepo kwenye EP. Na niliwaalika kwa sababu kuonyesha ile heshima ya Uba. Si unaelewa? Kumshukuru Uba. Sawa? Uba alifanya kazi nzuri jamani. Sawa?
Opa ni moja kati ya ngoma ambazo zimeenda vizuri, zinafanya vizuri. Kwa hiyo niwaalika wote Team Striker, sikumwalika P-Boy. Kuna P-Boy na kuna Team Striker.
Lakini nakumbuka siku hapo kadi zilikuwepo mbili, ilikuwepo mwaliko wa Team Striker, lakini pia kulikuwepo kadi ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya P-Boy Striker. Hii iko vipi pia?
Kwenye after party sikuweza kualika P-Boy, nilialika Team Striker. Labda kwenye uzinduzi ndio nilialika, kulikuwa kuna mialiko miwili. Unajua hata kama kuna makashikashi nini, lazima umwalike mwenzio kwenye shughuli yako. Hii sio shughuli kwamba aje ashuti nyumbani kwangu.
Kula chuma wewe mgeni.
Hawezi kuja kushuti nyumbani kwangu. Yeah. Ndio hivyo.
Okay. Labda tutarajie nini baada ya
Mtawachosha hawa bindada.
tutarajie nini baada ya hili tukio?
Baada ya hili sasa mimi ili hapa sinaingia studio mwanangu. Video, kuna video zinafuata hapa. Kuna video zinafuata, location kama hizi nini watu wanazipenda hadi tutaziona kwenye video.
Baada ya kazi ya video ya Uba pamoja na wewe ukimshirikisha Uba, tutarajie ni kazi gani ambayo itapanda sasa hivi ikiwa kama video? Kufuatana na kazi ambazo ulikuwa umeachia kwenye EP yako.
Nauliza ambao nimemshirikisha muda.
Muda. Ndio kazi ambayo inafuatia.
Yeah.
Una ujumbe gani kwa wasanii kuhusiana na hili tukio?
Wanunue swimming pool za nyumbani tu, tuna wao wanaoga. Wanaoga pia na familia zao. Wasio wanajazana hapa kuja kunikodi bana. Wasio wanajazana hapa wanunue swimming pool pia kama wanaofanya, nikinunua hicho wananunua hivyo. Nikinunua hicho wananunua, nikinunua wembe wananunua wembe. Nikinunua pikipiki wananunua pikipiki. Wengine washaanza kusema kwamba nimeuza pikipiki hivyo. Hii hapa pia wasipoiona watasema nimeuza, sio mbaya. Wanunue pia tu, ndio maendeleo, sawa? Mwenzio akijenga gorofa la floor 5, wewe piga la floor 10, kitu kama hicho. Kinunua swimming pool mwingine ajenge kabisa ya cement.
Je, tusiwachoshe mapista.
Msiwachoshe, msiwachoshe.
Mikono imechoka. Neno lolote kwa mashabiki pamoja na wasanii.
Mashabiki nawashukuru sana, waendelee kunisupport, waendelee kunifuatilia kwenye social media zangu. Lakini pia wasanii nawashukuru sana wasanii ambao wanaendelea kunipiga vijembe na kuniandama usiku na mchana. Wananipandisha sana, wananipa mudi sana kupambana. Yeah, nawashukuru sana wote. Wapambane kama mimi.
Nzuri sana.
Yeah.
Shukrani sana, asante sana kwa muda wako.
Pamoja.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.